Toto kauta, toto kauta, toto kautaka. Toto kauta, toto kauta, toto kautaka.
Binti yangu, mbona sielewi? Hawa waliosema wanaenda na wanarudi, mbona hawajarudi? Na mumeo yamepita masaa mawili mazima hajarudi. Kuna mchezo gani hapa? Hapa kuna mchezo unaochezeka, lakini utawagharimu. Sasa basi, naomba mnionyeshe chumba mlichomlaza mwanangu wakati amefariki.
Sawa baba.
Sepetu, Sepetu, Sepetu. Sasa naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini. Muda huu mimi natoka, ila mtu yoyote akija kuniulizia mwambie anisubiri, maana sitochelewa. Sawa?
Sawa mkuu, ila ninaombi kidogo, usinisahau kwenye ufalme wako.
Nisikusahau kwenye ufalme wangu. Unamaanisha nini?
Aa mkuu, mimi leo najua wewe mchalo.
Bado sijakuelewa. Mchalo kuhusu nini? Au kutokana na vyakula ambavyo viko ndani? Sababu kuna ndizi nyingi, kuna magimbi, kuna miogo, kuna mipunga, kuna mahindi. Hivi vyakula vyote nimevitoa kwenye shamba la Mlani, ndugu yake na Nguya Maita. Na wingi wa chakula hiki ina maana tuna uwezo wa kutumia zaidi ya miaka 2 au 3 na tusimalize, labda kiharibike tu. Kwa hapo napokea hongera yako.
Hapana mkuu, mimi sizungumzii masuala ya mavuno, nazungumzia kuhusu dili lako la misukule 6.
Misukule? Wewe nani kakwambia mimi nimefanya biashara ya misukule?
Nilikutana na Ima, kaniambia amemwagiza akauze dili la misukule 6, na kila msukule mmoja ni milioni 1. Na wewe ulichomwahidi akiuza hiyo misukule 6 utampa milioni 1. Sasa na mimi mkuu nikaona nikukumbushe usije ukanisahau kwenye ufalme wako.
Ah, Ima. Na ndo kakwambia kweli hivyo. Subiri ndani. Hapa kati hapa nimesikia kuna msiba umetokea, ila ule msiba sisi hatuhusiki wala hajafa kichawi. Ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, kaamua kumchukua kiumbe wake kwa sababu yeye ndo anampenda zaidi kuliko sisi. Sasa basi, wewe hakikisha unafika msibani na umjue ni nani amepewa jukumu la kuosha maiti. Ukishamfahamu tu, wewe dili na yale maji ya kuoshea maiti. Kama tulikosa mwanzo, sasa hivi natakiwa tupate. Usinikere Amina, usiniuzi Amina, na kuamini Nakutegemea. Nimekupa dhamana kushinda ndugu zako wanavyokupa dhamana. Jua nina maana gani mpaka nakwambia hivyo. Sawa?
Sawa mkuu, mimi acha niende.
Haina shida. Sepetu. We Sepetu. Njoo. Ujue umenichanganya akili. Mlianzaanza vipi mpaka Ima akaweza kukwambia hivyo vitu?
Mkuu, nilikutana na Ima, nilikuwa namuuliza kwa nini hajahudhuria kwenye kikao. Hapo ndo aliponiambia ulimpa dili la kwenda kuuza misukule 6.
Mpaka umesema hivyo? Sio uongo. Itakuwa kweli Ima amekwambia. Na sio mbaya. Nitakupa mimi 500,000. Ili mradi mdomo wako ufunge. Na kitu ambacho hamkifahamu, ile biashara ya misukule sio kwangu mimi kama mimi peke yangu. Yaani mimi ni mtu wa kati tu, ni kama zamana au ni kama dalali. Ni biashara ya watu wengine wakubwa zaidi kuliko mimi. Kwa sasa paka nikakwambia unyamaze alivyofika Amina, ina maana hata Amina sitaki ajue. Ina maana naye akijua atataka hela. Na akijua mwingine tena atataka hela. Sasa nafikiri nitatoa hela kwa watu wangapi na biashara ya watu? Sasa sitaki nisikie jambo hili kwa mtu yoyote. Na kama nikisikia basi mimi nitakufanya kitu kibaya. Na hata huyo Ima alichokifanya tayari kashanivuruga. Kama aliweza kukwambia wewe, ina maana ana uwezo wa kuambia watu wengine. Dawa yake iko jikoni na tayari ishaanza kuchemka, bado tusijampa anywe. Sawa? Na kutoka siwezi kutoka kwa sababu nitakuwa nawaza vitu vingi kama ninavyosema. Mimi akili mbaya nimlisi kwa mama, ila mama akashindwa kuzitumia. Na ndio maana nataka kuzitumia mimi. Acha nikatulize akili kwanza ndani nijue nampa adhabu gani. We. Halo we. Halo tena.
Haya shoga yangu, kunipigia simu hai hai mpaka hata kula kote nimeacha nije nikusikilize. Haya, kuna nini?
Shoga yangu, na ubuyu tena wa moto moto kukupa kwenye simu naona hata hautofaidi. Ndio maana nimekupigia simu uje ili nikupe macho kwa macho umung'unye hadi uishiwe hamu.
Haya shoga yangu, nipe huo ubuyu, maana ninavyopenda ubuyu hata kula kwenye sitamani.
Shoga yangu, mwenzio Melisiana anataka kuacha uchawi.
We, kakwambia nani maneno hayo?
Shoga yangu, kumbe Mwendoko ni mpenzi wa Melisiana. Kwa alinitafuta mimi nimtafutie mganga.
Toba la Ilala. Haya, ikawaje?
Na mimi hizi taarifa nilipozipata moja kwa moja ili kwa Pashambe kwenda kumpa hizi taarifa. Na alichokisema Pashambe, Melisiana akimaliza wiki labda yeye sio Pashambe. Sasa shoga yangu, ubuyu ndio huo, umuunye pole pole upate ladha.
Sasa shoga, hapa tujiandae kula nyama ya kibonge, maana alivonona mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa hiyo kalitafuta kalipata, na sisi tunakula. Ah, shoga, kwaheri.
Mwenduku, tutaendelea kusimama hapa mpaka saa ngapi? Na ukishaona kimya hivi ujue huyo mtu hayupo.
Melisiana mpenzi wangu, kwa hapa kijijini sina mtu mwingine ninayefahamu zaidi ya huyu. Kama tukimkosa huyu, labda twende vijiji vya mbali, lakini kwa mazingira ya hapa Sijajua tufanye vipi, lakini tuendelee kuvuta subira, atakuja tu.
Mimi nilikwambia haya mambo hayataki haraka. Ona ulivyoyafanyia Papala. Hatimaye sasa hivi tunasumbuka.
Binti yangu, hapa kijijini kuna mtu mmoja anaitwa Pashambe.
Ndio baba.
Unaweza kunipeleka nikaonane naye macho kwa macho?
Lakini baba, huyo Pashambe.
Mimi nataka nikaonane naye mwenyewe macho kwa macho.
Sawa.
Haya, twende nikaonane naye.
Ah, kuna ugeni. Karibuni sana.
Asante mtaalamu.
Mmekuja mna tatizo gani?
Mtaalamu, sisi tumekuja, kuna tatizo letu la kiufundi, yaani tumekuja ili ulitatue.
Sawa sawa. Mpaka mmefika hapa, najua mmesikia sifa zangu katika hiki kijiji. Kwa muda mchache, ila nimetamba sana. Mmefika kwa mganga, kwa mtaalamu Mr. Ndindindi kutoka Mkamba. Matatizo makubwa makubwa na madogo madogo, hapa ndo mwisho wake. Msiwe na shaka, karibuni sana.
Naomba nikwambie kitu. Kwa uwezo nilokuwa nao, nilikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile baya, hata kupoteza maisha yako kwa wakati huu. Ila nimeamua kukusamehe. Na paka nakusamehe kwa sababu najua hujui litendalo. Na nikikutazama tu, wewe ni mgeni ndani ya hiki kijiji. Mimi mwezio, mtu akinikosea, kawaida yangu simwachagi salama. Kuna wengi tu ndani ya hiki kijiji wananijua mimi vizuri. We bwana, mimi katili, mimi nina roho mbaya, ila wewe tu hujanisoma. Sasa ili uendelee kuishi kwa amani, inatakiwa uende ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Na kwa kuwa wewe ni mgeni hapa kijijini, watu wengi watakuamini na watakuja kwako kwa ajili ya kuwaokoa. Sasa kuokoa shida ya mtu sio shida kwangu, ila mtu yoyote atakayekuja kwa ajili ya ubaya kunihusu mimi, hapo inatakiwa wewe ndio uwahi kumwangamiza au unipe ripoti zake. Ila kama matatizo ya kawaida, endelea kuwasaidia. Mimi mwenzako sio mbaya kama wanavyonifikiria wao, ila mimi nakuwa mbaya kwa mtu ambaye ananifanyia ubaya. Nakupa onyo ili nawe usiwe mbaya katika watu wanafikiria kunifanyia ubaya. Fanya kitu ambacho nimekuagiza. Ukienda kinyume na hapo, alo we, alo tena, maisha yako yatakuwa hatarini.
Sana.
Mwenduku, hivi huyu mganga wako una uhakika atatusaidia kweli? Maana namuona kama vile machepele chepele. Hivi una uhakika kabisa hapa tutatoka salama?
Asa hofu yako nini? Hivyo ushawahi kusikia mganga Mr. Ndindindi? Huyu ndio mganga kumaliza matatizo madogo madogo kama haya. Sawa. Naomba tuendelee kuvuta subira. Wewe unajua anakotokea huyu? Anatokea Mkambalani. Mr. Ndindindi. Huyu matatizo ya hapa na pale anayakausha chapu, na ndio maana mimi nikakuleta hapa. Mimi nina akili timamu wewe kukuleta hapa. Ashindwi na kitu.
Haya, tusubiri tuone.
Baba, nyumba yenyewe ni ile pale, mlango uko wazi.
Ndio ile pale.
Ndio baba. Ila mimi kule baba siendi. Nakusubiri hapa hapa.
Sawa binti yangu. Nisubiri hapa hapa, mimi ngoja niende.
Sawa baba.